Watu wawili, Dominic Kigula mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni dereva wa bodaboda na Esther Shiago mwenye umri wa miaka 25 wameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali majira ya saa 10:30 alfajiri ya kuamkia Julai 20 ya mwaka 2022 katika eneo la Makulu jijini Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Martin Otieno amethibitisha tukio hilo na amesema kuwa wanaendelea na uchunguzi, ambapo wamesema wamefikia hatua nzuri ya kubaini aliyehusika na tukio hilo, huku akidai chanzo cha mauaji hayo ni wivu wa mapenzi. Watu hawa walikuwa ni wapenzi. Hata hivyo, mwanaume ana mzazi mwenzake ambaye walikuwa hawaishi pamoja. AyoTV imepata nafasi ya kuzungumza na mzazi mwenzake Judith Felix ambaye anasema hakufahamu kama mwenzake alikuwa na mahusiano mengine, kwani walikuwa na mawasiliano mazuri hadi baada ya kusikia taarifa ya msiba ndipo amegundua kuwa mwenzake alikuwa na mwanamke mwingine.
Asante.
Unaitwa nani?
Judith Felix. Mahusiano yetu yalikuwa mazuri, tulikuwa hamna shida. Na tulikuwa tunawasiliana. Jumamosi tulionana, Ijumaa kuamkia Jumamosi na Jumamosi asubuhi tulionana. Baada ya hapo Jumapili hatukuweza kuonana na Jumatatu, lakini tuliwasiliana. Jumapili tuliwasiliana, ila Jumatatu jana tulichati tu. Hata leo hivi asubuhi nilipoona napigiwa simu na mama yake asubuhi sana, nikamwandikia message, vipi kwema, naomba nipigie. Nilileta ripoti lakini ilikuwa kimya.
Mlikuwa mwishi pamoja?
Hatukuishi pamoja. Ila mtoto mmoja.
Sababu za kwamba kwa nini hamkuishi pamoja?
Sababu hamna ugomvi, ila mawasiliano yapo, ila ni kwamba ukiongea naye kuhusu hicho kwamba tuweke mambo sawa, tutaishi. Kwa sababu wazazi wangu mimi wanamjua na wazazi wake wananijua, yani tunafahamiana, ukoo wetu, yani wote wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo hamna shida zaidi zaidi, tuweke mambo sawa, tutaishi. Nimesikia kwamba alikuwa na mwanamke mwingine ndio huyo aliyefariki pia, lakini binafsi siwezi nikasema najua sana kwa sababu nilikuwa nawasiliana na nilikuwa naonana naye. Wanaume huwezi ukasema unamchunga kila kitu kwamba anaye au hana. Kwa hiyo kwamba hivyo kwa sasa hivi ndio nimeona kwamba alikuwa naye na amepata tatizo hilo hapo. Ila nilikuwa zamani nilikuwa sijui kama ana mwanamke mwingine kwa sababu tulikuwa tunawasiliana, nafahamika kwao na yeye kwa kwetu anafahamika.
Hakuna dalili yoyote ambayo ilikuwa inakuonyesha kwamba kuna utofauti kwenye mahusiano yenu?
Kwa sababu ungekuwa na utofauti asingenitafuta. Twende out, tukatoka tukarudi. Na nilitoka na mdogo wake, mtoto wa dada yake. Tulitoka usiku kwenye saa 3 tukarudi saa 7 na tulirudi tukalala nyumbani kwake. Ndio usiku ya kuamkia Jumamosi. Kalala Jumapili, Jumamosi kwa nikaondoka. Kwa niliondoka kwake mida ya saa 3 asubuhi saa 4. Kulikuwa hamna shida na nilikuwa nawasiliana naye. Ila huwezi ukasema kwamba unajua kila kitu cha mume wako kwamba ana mwanamke mwingine, utajua kwamba ana mke mwingine, kwa sababu mimi mahitaji nilikuwa napata, mawasiliano nilikuwa nawasiliana naye. Kwa hiyo siwezi nikamkomandi sana kwamba alikuwa naye. Lazima atakuwa anaficha, hata kama anaye lazima ataficha tu, sio atamjua.
Kuna chochote kwa unafahamu labda ana ugomvi na mtu yoyote?
Anaga ugomvi na mtu yoyote, anaishi na watu vizuri sana. Yaani ni mcheshi. Yaani ni mcheshi sana. Yaani kusema eti ana kupigana na mtu au kumrushia maneno ya karaha, hana, ni mcheshi tu. Akitoka kazini yeye kwenye kaka zake saa 2 saa 3 yuko nyumbani. Kwa hiyo hata kama alifanya hivyo ni nyumbani mapema sana, anapenda kuangalia movie.
Mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Muda mrefu, kwa sababu mtoto wetu saizi ana miaka 4, na kabla ya mtoto tulikuwa tupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo tulitengeneza mahusiano, ndio maana tukapata tena na tukatafuta mtoto. Kwa hiyo kabla ya mtoto tulikuwa kwenye mahusiano na miezi kama sio miezi 6 mwaka. Ndio nikapata mimba nikajifungua huyo mtoto. Saizi mtoto ana miaka 4.